Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnayo? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine.
Iona. Lakini kwa sasa naomba tumkaribishe Tanzania's number one boxer, pound for pound, Afrika Mashariki, champion of WBO, the legendary Hassan Mwakinyo. Karibu.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, na furaha kubwa sana ya uwepo wetu leo hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nashukuru uongozi wangu na wanahabari wote ambao kwa namna kubwa mumeweza kulibeba. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya ni kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za magenius. Ukipigana na vita na watu wa Mogadishu, matokeo yanabadilika pale ambapo hautarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao katika siku hiyo ya tarehe 16 na hamu ya kuionyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing wa Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing, ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, waweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio itakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing. Kwa hivyo asanteni sana na nawashukuru sana wadhamini wetu, nashukuru sana kwa ujio wenu na furaha sana ya kwamba hichi nilichokisema leo mtakifikisha kwenye jamii kama kilivyo, katika lengo la kuisupport nchi yetu, kulinda amani, lakini pia kusupport jitihada za serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante.
Safi sana. Asante champion. Basi tunafungua ukumbi kwa maswali kadhaa, alafu tutaendelea. Karibu.
Kwanza swali langu la kwanza, unajiandaa vipi kumkabili mpinzani ambaye humjui? Na swali langu la pili, siku za hivi karibuni kuna mapambano ambayo yamefanyika nje, wakiwepo pia ambao ni wapinzani wako kufanya mapambano, lakini pia kuna Watanzania ambao wamefanya vizuri,
Wapinzani wangu ukimaanisha kina nani?
namaanisha wale ambao mnajibizana mara nyingi, ushindani wenu, lakini pia kuna kwa maana mabondia ambao wamefanya vizuri siku za hivi karibuni. Pengine unajipanga vipi? Pia kuna mkono wa mama ambao unatoka kwa ajili ya mtu ambaye amefanya vizuri pia. Mipango yako ikoje?
Sijaelewa sasa natakiwa kujibu kitu gani?
Mipango yako ikoje kwa pambano ambalo unaenda kupambana, maandalizi yako kwa mtu ambaye hata hujamjua? Lakini pia kuna mabondia ambao wamefanya vizuri nje. Swali la pili sasa hilo.
Mimi kama professional boxing naamini kitu ambacho ukiwezi manake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw.
Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa, ana miguu, tutapigana na nitampiga.
Sawa.
Na mabondia
Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Ile page ya Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walivyotafsiri kwa kile kilichotokea kwa
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
haijawahi kutokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnayo? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitazama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.
Haijaniuma, haijaniuma.
Juzi tumeona knockout ya mama na mama alitoa fedha pale milioni 4, wengine walipata milioni 3.
Haya.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa na knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho anakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo ametoa kwenye goli kwenye mpira miguu?
Okay, hiyo sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mamako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Naongezea je maswali la Lugalo, amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususa wanatokea kwenye miliki yao Tanga, sisi Sultani wa Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi nisijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani ya
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine?
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapa. Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
lakini yeye amezungumza ni moyo wa boxing.
Ndio nasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine.
Umezungumza mwanzo hapa ukizungumza ukasema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo kadhaa hapa katikati, lakini bado watu Hakim kama Kemal wamewataja hapo Zafarani wamekuwa
Yeah. Nafikiri ni upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumeikuta boxing ikiwa kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho wa boxing.
kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye boxing, anatajwa hassanmwakinyo. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati ni bondia kama wewe kudai namna ambavyo alipata haki yake. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wakipigania ugali wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Kwenye hilo no comment. Lakini mimi naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Champions, pambano lako la Zanzibar ulimaliza kwa TKO ya saba, raundi ya saba. La Masaki ulimaliza raundi ya tatu.
Watanzania wengi sasa hivi wakiona bondia wao Mtanzania anacheza na bondia kutoka nje huwa wanasimama na kitu kimoja kwamba Tanzania ashinde. Lakini ushindi unakuwa unawanyima furaha kutokana na unakuwa na nafasi ya kumaliza fight mapema sana, watu wa enjoy. Pengine kuelekea kwenye hii fight tutegemee kupata burudani ya raundi nyingi ama ndio desturi yako ilivyo?
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana, na ugumu wa boxing maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa tu mechi ikawa imemalizika. Kwa hivyo atakapokuja yule bondia siku hiyo, ningependa waandishi wote muwe airport, mumpokee, alafu mumsomee dua, mumuase akaze, kwa sababu hata na mimi sitaki waache, lakini wanashindwa kuvumilia kulingana na wanavyovipitia wakati na nimekasirika, umeelewa? Kwa hiyo sitegemei mtu aache, lakini maumivu wanayopitia ndo wanafanya wasiendelee kwa wastamilivu. Kwa hiyo na mimi natamani pia kama waandishi mwekeze nguvu kubwa, mumuase bwana kaza at least round ya 10, kwa sababu na yeye kaja anatafuta maisha, sifikiri kama amekuja ili awe daraja mimi nifike mahali.
Maswali mawili ya mwisho.
Hii swali inaenda kwa kocha bwana.
Wewe umeshauliza kama matatu bro. Ngoja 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 tupate mtu ambaye hajaongea kidogo. Brother.
Sasa
Vipi champion?
Kwa
Bwana, na maswali mawili kwako na kwa Tony.
Naomba utaje jina na media pia ili tuwafahamu.
Mimi naitwa Somba, natoka Dar 25 Media. Umeelewa? Fight yako ya mwisho kulikuwa na kuchelewa kuingizwa kwa matokeo kwenye box yetu na tunafahamu.
huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa, ana miguu, tutapigana na nitampiga.
Sawa.
Na mabondia wengine
Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
labda tuweke sawa. Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Ile page ya Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu waliotafsiri kwa kile kilichotokea kwa
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
haijatokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnao? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitazama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.
Haijaniuma, haijaniuma.
Haya.
Juzi tumeona knockout ya mama na mama alitoa fedha pale milioni 4, mwingine alipata milioni 5.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa na knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho nakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo ametoa kwenye goli kwenye mpira miguu?
Okay, hiyo sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Ongezea je maswali la Lugano hapa, amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususa wanatokea kwenye milki yao Tanga. Sisi Sultani wa Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi sijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine?
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapa. Sio lazima kila kitu kipite.
Mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Lakini yeye amezungumza ni moyo wa boxing.
Ndio nasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine.
Umezungumza mwanzo hapa ukizungumza ukasema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo kadhaa hapa katikati, lakini bado watu makini kama Kemal na mwaka jana kwa Zafarani umekuwa.
Yeah.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee,